Mheshimiwa Mkurugenzi, Kamati ya Ulinzi na Usalama Wilaya, ndugu viongozi mbalimbali na wananchi wapendwa sana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kipekee kabisa nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tukiwa hai na uzima wa afya, lakini pia kutujalia tukiamka tukiwa salama sana. Kipekee Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nichukue fursa hii kukupongeza wewe mwenyewe binafsi, wewe pamoja na uongozi wako wote wa ngazi ya wilaya, mnafanya kazi mzuri, mmetupokea vizuri, mmetupa ushirikiano wa kutosha tangia tumewasili hapa. Aidha, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nichukue fursa hii pia kumshukuru na kumpongeza ndugu mkurugenzi kwa ushirikiano wake mzuri ambao ametuonyesha. Hakika anaonekana anasimamia vizuri na kazi inaendelea vizuri. Ila kipekee pia nichukue fursa hii pia kupongeza vyombo vyetu, kamati ya ulinzi na usalama wilaya, mmefanya kazi nzuri, mmefanya kazi kubwa tangia jana. Chombo tumekikuta kipo salama, lakini pia na wananchi wapo salama na wanaendelea na furaha. Hongereni sana kamati ya ulinzi na usalama. Lakini kipekee na kwa umuhimu mkubwa, nichukue fursa hii kuwashukuru wazee wetu. Wazee wetu, hakika na nyie mmetuonesha moyo, mmetuonesha kuienzi falsafa ya Baba wa Taifa kivitendo. Wazee wetu nawapenda sana, Mwenge wa Uhuru nawapenda, muendelee kutuombea dua watoto wetu, watoto wenu, ili tuendelee kukamilisha jukumu hili la kizalendo. Tunawapenda sana wazee wetu. Lakini mwisho kabisa nichukue fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza ndugu wananchi kwa ushirikiano wenu, kwa mapenzi yenu makubwa ambayo mmetuonyesha tangia jana. Hakika mkesha tumepata taarifa, mkesha umenoga sana, watu wamecheza, mapambano yetu yameendelea vizuri. Kwa hiyo ndugu wananchi, hongereni sana, tunawapenda sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kweli inaniwia vigumu kuaga kutokana na mapenzi makubwa ambayo mmetuonyesha. Tayari tumejihisi hapa ni nyumbani kabisa, lakini kwa sababu ya ratiba inatutaka tuelekee Nyayamba TC. Hivyo nikuombe sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuendelee kutukumbusha na kutuombea dua. Hawa ni ndugu zetu, tumewapenda. Ningetamani tuendelee kubakia kwa kweli, lakini wacha tukaendelee na majukumu ya kitaifa. Tutarejea tena Mungu akipenda. Asanteni sana, nashukuru.